Mimi mwenyewe kwa mkono wangu nimefanya kazi kwenye viwanda vya samaki, sawa, na kuna shifti, kulikuwa kuna shifti mbili, na hii punch ambayo nimeiona kwa watumishi tulikuwa tunazitumia, lakini vinafuata sheria. Kama ni masaa 8, ile punch sio kwamba inadhibiti, bali inakusaidia kwenye record keeping, kwamba huyu aliingia saa 2 na dakika 5. Kwa hiyo baada ya masaa 8 ile dakika 5 itaenda labda kama ni saa 10 na dakika 5, basi amemaliza masaa 8 kwa mujibu wa sheria. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa sasa, sheria zetu inabidi kuziangalia, na baada ya mimi kuondoka mkae na uongozi cha mfanyakazi, Human Resource Manager yupo anajua kutafsiri sheria, muangalie sheria za ajira zinasemaje. Kama ni masaa 8, ikitokea mfanyakazi huyu amefanya zaidi ya masaa 8, sheria inasemaje? Kuna overtime au kuna nini? Basi mzifate. Tukifanya hivyo mgogoro utakuwa hamna. Na mimi nitawasiliana na wenzetu upande wa ofisi ya Waziri Mkuu, ajira, vijana, tuliangalie jinsi ya kulipeleka sawa, lakini serikali, waziri akifika, hata kama ni waziri wa viwanda, waziri wa uwekezaji, serikali imefika. Na hii ni changamoto kubwa sana, mmeona ilikuwa kidogo kazi kutoka mle ndani. Kwa hiyo liangalieni sheria zifuatwe. Hii punch msiitumie kama inatumia hapana, mimi nimeitumia na ile ni just a record keeping. Na zile hata rekodi zile msizimanipulate ikawa, maana ile watu wa IT wanaweza wakacheza nazo. Ziwe ziseme kweli huyu amefanya kazi masaa 8, amemaliza stahiki zake, anapata kama kawaida. Kama mna shortage, ajiri zaidi, au kama hao wanalazimika kwenda overtime, angalieni sheria na kanuni zinasemaje mfanyakazi akienda zaidi ya masaa 8.